Sheke, mimi kijana wa mlima. Juzi ya kwanza nataka kuwaraki familia ya mwenda zake Johana Ng'eno, lakini ile kitu tuko sahi very cautious ni mambo ya serikali ya William Samoei Ruto. Hii mchezo ama William Samoei Ruto, kwa sababu wewe umekuwa bwana wa wajane, tumekuangalia na letu jicho. Tulianza na Kiptum, alikufa na accident, lakini watu wanasemanga aliuliwa kwa bibi yake kazi. Tukakuja kwa ule former senator wa Baringo anaitwa Cheptumo, sijui something. Kwanza huyo bibi yake ulimweka vizuri kwa sana, kwa sababu hata ulimpea CS. Ukachukua bibi ya mjane na ukapea kazi. Juzi baba ametuacha, ukachukua mama yetu, tuna respect sana Mama Ida Odinga, ukampea kazi. Tunakuangalia sana, na niambie bibi ya Ng'eno, usikubali kuwekwa box upewe kazi. Tunajua ni msichana wa governor, lakini najua ukia box ya William Samoei Ruto na serikali yake wakupee kazi, bibi yako bwanako atapotea na tutajua haki yake. So hii serikali imekuwa ya kuweka wajane vizuri. Sijui mnaua mabwana za wenyewe mfanye nini? Ile kitu tuna demand kama Wakenya, tujue kifo ya Ng'eno, Johana Ng'eno, kama ni kifo ya ukweli ama ni kifo ya kutengenezwa. Na kama ni kifo ya kutengenezwa itakuwa very bad, kwa sababu Ng'eno alikuwa kingpin wa Wakipsigis. Kuna shamba iliibiwa huko na tukasikia shamba imeibiwa. Huyo ndio alikuwa anang'ang'ania watu wake na haki zao. Na mimi nashangaa, why would a person ama an organization think of eliminating someone who has interest of his people kwa moyo wake? So it is very unfortunate. Na mimi naambia familia ya Ng'eno, sasa msikubali kuzikwa na state funeral. Sasa msikubali hata serikali ingie kwa matanga yenu. Zikeni Ng'eno na ile respect ya kifamilia. Otherwise hapa ndani mkijaribu serikali ingize mikono hapo, hatutajua ukweli. So sijaona pia SK Macharia amejitokeza. Hiyo ndege tunasikia ni yake. Sijasikia pia amejitokeza ama hiyo kampuni ya ndege kuambia what transpired, but we don't know. Ndege inakuwa na black box. Hatutaki kama ile kifo ilikuwa ya wa CDF ama CDF tunapelekwa hivi hivi. Sasa hii miaka imeenda inaelekea 2 ama 3, hatujapata the same same haki ya CDF Ogolla. So namalizia nikisema hivi, in as much as tuko wa Kenya, na niambie kwanza viongozi wetu wa mlima, msikubali kupanda ndege from now hadi wakati tutatoa hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mjifunze na Rigathi Gachagua sana. Tangu Rigathi Gachagua atolewe kama deputy president, sijaimuona kwa ndege juu. Mimi sijaiona Rigathi Gachagua kwa ndege. Mara ya mwisho alinyimwa ndege akiwa Naivasha. Tangu hiyo siku mambo yake na ndege imeisha. Huwezi taka Rigathi Gachagua na kujanga na gari kama tatu. Akikuja na gari hapa natoka hapa napanda ingine. So ama vijana wetu wote, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Senator Methu, au vijana wakubwa wakubwa wa mlima, sasa kupanda ndege, make sure hiyo ndege umebebwa, na ikiweza kuwa ama ikiwezekana utapanda peke yako. Make sure pilot ni either Rachel Ruto ama George Ruto. Hata kijana wa William Samoei Ruto ni pilot. Utakuwa safe umebebwa na George Ruto, na kama George Ruto atakuwa absent hiyo siku, bebwa tu na Rachel Ruto. Otherwise ukienda uende peke yako, sisi hatuna haja na watu watusikii. So may God bless you, na mjue form ni one time. Asante sana.